Ita wazazi tuwatoe watoto nyumbani waje wasome. Tuko nyuma sana. Mikoa yetu hii ni kati ya mikoa ambayo ilionekana sisi elimu tuliweka pembeni. Wanavyosema wenye viti wangu hapa na wataalamu wengine, kwenye hawa watoto hawa walioko hapa tunataka tupate walimu, tupate madaktari, tupate mainjinia, tupate waandishi wa habari, tupate na wanasiasa wazuri. Hapa tunaweza tukapata diwani mmoja akasema kwa sababu nyinyi mlikubaliana vifaa vya madaftari ni kazi ya diwani, mimi naongeza mbele na nguo ziwe kazi ya diwani. Si ni ubunifu? Sasa lakini kama hatujasomesha halafu tunafanyaje sasa? Mimi nitamshangaa kama kuna mzazi ameleta mtoto hapa siku ya kwanza, siku ya pili, halafu akapata daftari za diwani, halafu mtoto kesho akaenda shambani. Nitakushangaa sana. Na kwenye hili, kwa sababu natoka hapa nina kikao cha kamati ya maendeleo ya kata. Moja ya ajenda tulizonazo kwenye kikao cha leo ni pamoja na mzazi, shule imefunguliwa tarehe 13. Leo tunaongelea tarehe 10 na ngapi? 15. Yaani kati ya ajenda za vikao vya leo 16 hujafikisha mtoto, tunakufata. Tunakufata. Kwa mkishaona sungusungu wangu wanazunguka kule, wala msipige simu wala msisumbu. Tunakufata mtoto, mtoe nyumbani kwako aje shuleni. Kama una mtoto alitakiwa aende darasa la awali, unaye, nafikiri kuanzia Jumatatu tuna wewe. Kama kuna mtoto alitakiwa aende la kwanza, unaye nyumbani, Jumatatu tuna wewe. Kama kuna mtoto unajua kabisa kwamba huyu ni wa sekondari, unaye, Jumatatu tuna wewe. Si huwa tuna maamuzi Nyanguku? Si tumeamua kwamba daftari iwe ni jukumu la diwani? Mniunge mkono na hili la kuwafuatilia sasa watoto. Waleteni watoto shule ili sisi tukamilishe majukumu yetu, halafu sasa tuwarudishie mzigo walimu. Walimu, watoto tumewaachia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mnao. Tumewaachia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 mnao. Kwa nini mmefelisha? Kwa nini mmefelisha? Na ndio maana nasema kama leo tunaenda mwaka wa tatu, afisa elimu kata, mwaka kesho tunapokuja kutoa hivi vifaa, mwaka kesho hapa tuliweke vizuri hili. Tunataka sasa kwenye miaka 4 hii ya makubaliano ya watu wa Nyanguku kwamba kipengele cha madaftari kiwe ni cha diwani, twende na kwenye kujitathmini. Hii miaka 4 diwani anatoa daftari, tumefaulu wapi? Tumeferi wapi? Changamoto ni ipi? Tukifanya hivyo nafikiri tutaenda vizuri, wazazi wenzangu eti. Na walimu wangu wako vizuri. Shida yetu wazazi ni kutaka kuyafahamu fahamu sana. Nikishagawa hivi daftari, saa zingine mtoto anatakiwa naye apendeze ka kiatu. Mzazi unakosa hata 2000. Kuna mzazi anakosa 2000. Kuna mzazi anakosa 3000. Sasa tusiende kwenye bia eti, tusiende kwenye gongo eti, tusiende kwenye vitu vingine eti. Mbona hapa kama kakukubali mnapungua? Naongea na wazazi. Maana tungealikwa siku moja tukapanga twende kwenye harusi, tukapanga kamati, wanawake wana sare, wana mawigi ya gharama, wana vitenge na nini na nini. Na huwa mnaenda mpaka mbali. Haka ka kikundi ketu tunataka tukitoka pale kwenye sherehe angalau tunywe hata bia 10 10. Hazikusaidii, hazikusaidii. Tuwekeze kwenye elimu. Duniani kote nchi zilizoendelea ziliwekeza kwenye nini? Kwenye elimu. Sasa tukubaliane tu na mambo yetu sasa kwamba angalau sasa kama tuliamini kilimo, tuliamini kufuga, tuliamini kuozesha, kuozesha isiwe ni kipaumbele. Anayeoa au amejitambua na anayeolewa au amejitambua. Kwenye kilimo wamesema vile tutalima kwa elimu. Maana zamani Wasukuma wenzangu sisi tunakubaliana, tulikuwa tunalima, mimi nyumbani tulikuwa tunalima eka 12 mpaka 15. Kwenye mavuno tumevuna labda majunia 5. Watoto wangu Mungu amewajalia, mmefaulu, mmekuja kwenye hii shule. Tusikilize zaidi yale yanayotoka kwenye vinywa vya walimu. Tufuate sheria za shule. Tusikilize tunapokuwa madarasani.
Wajibu wa mtoto Jumatatu mpaka Ijumaa ni kila siku asubuhi kuja shuleni. Kiburi hamna, ukorofi tuache. Sawa watoto wangu? Kama tulikuwa na vitabia tabia huko, ingawaje siamini sana, maana mngekuwa na tabia ambayo msinge faulu. Sikilizeni sana na mshikeni sana elimu. Wangapi watakuwa madiwani huko? Wangapi wanatamani kuwa madiwani? Nyosheni mikono, msiniogope. Mbona wachache sasa? Haya, wangapi wanataka kuwa madaktari? Wangapi wanataka kuwa mainjinia? Wangapi wanataka kuwa watendaji? Wangapi wanataka kuwa wakulima? Na mimi ninayoyasema, naomba sana Mungu aniongoze. Tunafikiria sana. Tunafikiria sana kufanya zaidi ya hiki tunachokifanya. Sasa tuombeane tu. Mimi nina kazi ya kuombea nyinyi na nyinyi mna kazi ya kuniombea mimi. Ninapokuwa na afya nzuri natembea na kimbizana, nikilima heka mbili za matikiti maji, mwaka kesho tayari nimenunua daftari na saa zingine naweza nikaongeza na kalamu na rula. Maana ni heka mbili tu za matikiti maji tayari nafanya haya. Sasa kwa nini diwani asifanye?
Sigara nyumbani. Maana wengine wazazi unachukua daftari la mtoto, unachana kipande, unavutia sigara, ndio siku wa daftari inaisha, kwa sababu yawezekana gharama hukujua. Ila ungejua wewe kwamba umelinunua wewe gharama, ungelivutia sigara.
Niwaombe wazazi wenzangu kwamba madaftari haya yawe chachu kwetu katika kuitetea elimu katika kata yetu ya Nyanguku. Niombe tusiwe na kisingizio kwamba labda mtoto asiende shule. Madaftari tumepata na hakuna kero ya kusema kwamba labda hana uniform. Tumeshapewa ruksa kwamba pale utakapopata nafasi utakamilisha uniform yako. Kwa hiyo niombe tu kwamba wanafunzi msome kwa bidii.
Hadi sasa shule ya sekondari ya Nyanguku tumekwisha pokea wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao wamekwisha ripoti ni wanafunzi 90 kati ya wanafunzi waliopangwa wanafunzi 135. Shule ya sekondari ya Nyakato Geita tumeshapokea wanafunzi 39 kati ya wanafunzi waliopangwa 69.
Yaani ninamshukuru mimi diwani wangu wa kata ya Nyanguku kwa sababu ametoa msaada wa madaftari ambao umewapunguzia mzigo wazazi wangu, ambayo haya madaftari yatanisaidia kuendeleza kuandika masomo.
Kipekee naweza nikasema kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kumjalia wito kama huu. Kwa kweli mimi nauzungumzia kwamba ni mzuri, tumeupenda pia